Yes, hello, shalom, shalom, shalom. Mungu akubariki sana. Habari ya wakati kama huu, habari ya majira kama haya, popote pale ulipo. Yes, wherever you are, may God bless you, may God bless you. This is your friend Bishop Emmanuel. Mungu akubariki sana. Sifikiri kama nitakaa muda mrefu sana hapa leo. Nitazungumza kwa uchache sana kwa majira haya, na sina uhakika kama nitashare nitakachokizungumza. Kwa hiyo karibu, una bahati ambayo umeweza kunisikiliza. Nataka nijibu swali moja tu ambalo kuna mtu ameniandikia message, then nikaona nieleze kitu kwa ajili yako. Mungu akubariki sana. Nataka nitaje aina ya roho, aina ya roho, aina ya roho, manake tuna roho aina ngapi, ziko ngapi? Nitakwambia pia sababu kwa nini nitaje hizi roho. Yes, wakati mwingine kwa sababu sisi ni watu wa rohoni na huwa tunadili sana na vitu vya rohoni, na mara nyingi pia huduma yangu ni huduma ya mambo ya rohoni sana. Kuna vitu ambavyo inakulazimu uvielewe kwa undani zaidi ili ujue ni nini cha kufanya. Yes, na kwa nita kutokana na kesi ambayo nimekutana nayo leo, alafu mtu mmoja akaniuliza swali. Nitakusaidia wewe ambaye uko hapa. Sina uhakika pia sana kama nitaacha ujumbe huu hewani kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wangu. Nitazungumza na wewe ambaye utapata nafasi ya kunisikiliza, alafu yes, utakuwa umefaidika kwa wakati wako. Hakuna kitu pia utajifunza na utaelewa. Mungu akubariki sana. Kwa sababu pia sitaacha ujumbe huu hewani, unaweza ukainvite yule ambaye unataka kumwalika, unatamani ajifunze pia. Unaweza ukamwalika. Mungu akubariki sana. Alright, nimekutana kuna kitu ambacho nimekutana nacho leo, alafu baada ya kukutana nacho moja kati ya watu tuliokuwa nao akaniuliza, mtumishi hii ni nini? Mtumishi hii ni nini? Nikapata shida kubwa sana kujaribu kumweleza mpaka akaja kuelewa. Na moja kati ya kile tulichokutana nacho ndio nataka nijaribu kueleza tena jambo ambalo litakusaidia. Yes. Aina ya roho, aina ya roho. Tuna roho tofauti tofauti, type of spirits. Tuna aina ya roho tofauti tofauti. Sizungumzii juu ya ile sijui spirit of delay, spiritual husband, sijui nini. No, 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 no. Hivyo vyote tunavyovizungumzia, sijui blockage spirit, spirit of delay, spiritual husband, spiritual wife, sijui roho gani, hizo zote ziko kwenye haya makundi ambayo nitayataja, ziko kwenye haya makundi ambayo nitayataja. Kundi la kwanza la roho ambazo kundi la kwanza la roho tulizo nazo, okay, labda kabla ya kusema kueleza aina ya roho, makundi ya roho, nijaribu kueleza kwa ufupi haraka haraka, roho ni nini? What are spirits? Roho ni nini? Roho ni viumbe vya kiroho ambavyo havina miili ya mwilini, havina hii physical body. Tunaposema roho, mahali popote tutakapokuwa tunazungumza juu ya roho, these are spiritual beings. These are spiritual beings ambao huwa hawana huu mwili wa mwilini. Mara zote roho ni kiumbe cha rohoni ambacho hakina mwili wa duniani, hakina mwili wa duniani. Tukisema mwili wa duniani, akumbuka duniani tuna miili mingi. Kwa hiyo roho ni kiumbe cha rohoni ambacho hakina mwili wa duniani. Okay, tuna aina ngapi za roho? Au tuna aina ngapi za roho? Tuna aina nyingi za roho. Kwa hiyo nitataja zile ambazo nitaweza kuzitaja haraka haraka. Aina ya kwanza ya roho tulizonazo, ni Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Hizi ni roho ambazo zinamjumuisha Mungu wa kwetu. Hizi ni roho ambazo zinamjumuisha Mungu wa kwetu. Tuna ile Trinity, kuna ile Trinity, kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho na kuna good angels. Hilo ni kundi la kwanza la roho tulizonazo. Ni roho zinazomhusisha huyu Mungu wa kwetu. Nisikilize wewe ambaye unataka kufahamu mambo ya rohoni, itakusaidia sana. Na nimesema sitashare ujumbe huu kwa sababu zilizo nje ya sitauacha kwenye post kwa sababu ya sababu zilizo nje ya uwezo wangu. Kwa hiyo ukinisikiliza, ukijifunza itakusaidia. Kwa kundi la kwanza la roho tulilonalo ni hili linaloitwa Holy Spirit. Holy Spirit ni roho za huyu ni roho za Mungu wa kwetu. Ni Holy Spirit. Ni Holy Spirit. Tunaposema Holy Spirit sio kitu kimoja watu wanavyofikiri. Mara nyingi inasomeka kama ni Trinity, ambapo kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Ni utatu, lakini nje ya utatu kwenye hiyo Mungu Roho kunakuwa kuna vitu vingi. Kuna malaika ambao ni wale malaika wazuri. Hili ni kundi la huyu Mungu wa kwetu, ndiye aliyeumba kila kitu. Hili kundi la hizi roho ndizo zilizohusika na uumbaji wa vitu vingine vyote. Kwa hiyo tuna kundi la kwanza la roho ambalo ni nisikilize tu kwa makini, kuna kitu nitakieleza hapo mbele kitakushangaza. Tuna kundi hili la kwanza la roho ambalo ni Holy Spirit. Holy Spirit ni mkusanyiko wa roho nyingi sana, lakini tunaziita ni zile roho takatifu tu, ambapo Mungu wa kwetu yupi? Huyu mmoja tunayemfahamu aliyeumba mbingu na nchi, aliyeumba kila kitu, yuko kwenye hilo kundi la roho za Holy Spirit, ni zile roho takatifu. Kwa hiyo hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili la roho ni ancestor spirits. Ni ancestor spirits. Ni ancestor spirits. Ili kundi la ancestor mara nyingi tunalifahamu kama ni kundi la roho zile walizozitumikia wale waliotutangulia. Mara nyingi hizi zinakuwaga kwenye kundi lake kwa sababu ni miungu halisi. Ni miungu halisi. Na ndio maana huwa unaona ni roho zinazofahamu maeneo, watu. Kwao ni kundi la roho pekee. Yaani ni kundi ambalo limejitenga, liko lenyewe tu. Linaitwa ni ancestor spirits, ambazo ni roho zile walizozitumikia wale waliotutangulia. Ni roho zile walizozitumikia waanzilishi wa miji, waanzilishi wa familia. Kwa hiyo inaitwa ni ancestor spirit. Kundi la tatu la roho ninalotaka kulizungumza ambalo nina imani litakushoku, ni ghost. Ni ghost. Ni ghost. Ili kundi litakushangaza sana. Kumbuka nimeshataja makundi mawili ya roho. Kundi la kwanza la roho ni ile Holy Spirit. Kundi la kwanza ni lile Holy Spirit. Kundi la pili ni ancestor, ni ancestor spirits. Na kama kutakuwa kuna swali unaweza ukauliza haraka haraka nikakusaidia. Kwa kundi la pili ni ancestor. Kundi la tatu ni ghost. Ni ghost. Ghost ni nini? Mara nyingi huwa tunaziita ni mizimu. Mizimu ni nini? Mizimu ni roho za wale watu waliouawa kabla ya wakati wao. Nisikilize, mizimu ni roho za wale watu waliouawa kabla ya wakati wao wa kufa kimungu. Eiza unaweza ukasikia mtu fulani alipata ajali akafa. Unaweza ukasikia mtu fulani alipigwa na radi akafa. Unaweza ukasikia sijui mtu alikufa na ugonjwa gani. Yaani ni wale watu waliokufa vifo vya ajabu ajabu, ambavyo hivi vifo havikutokana na Mungu. Sasa kwa sababu walikatizwa uhai wao, nisikilize watu wa Mungu, kwa sababu walikatizwa uhai wao, mara nyingi roho hizi zitarudi duniani na zitaendelea kuwako duniani mpaka wakati wake wa kufa. Na ndio maana wakati mwingine roho za hao watu waliokatizwa uhai wao, kumbuka, usichanganye jambo hili. Mtu aliyekufa kihalali, manake ni muda wake wa kufa, Mungu ndiye aliyeruhusu hicho kifo. Ni ule muda wakati wake wa kufa na Mungu. Ni wakati wake wa kufa, wa kuishi hapa duniani ulikuwa umefika mwisho. Mtu huyo atakapokufa, hana uwezo wa kurudi tena hapa duniani. Lakini yoyote aliyeuawa kimazingira, Yoyote aliyeuawa kimazingira, kifo cha kusababishwa. Wakati mwingine unashangaa mtu alikuwa anasafiri tu akapotea asionekane tena. Hivi tunaviita ni vifo vya kimazingira. Mtu amepotea tu kimazingira, haonekani tena. Mara nyingi hizi zinabaki kuwa ghosti. Na kwa sababu mtu huyo hakuwa amekufa kiroho, manake sicho kifo hakikusababishwa na Mungu, sio muda wake wa kutimia. Hizi roho zina uwezo wa kurudi na kuanza kujionyesha tena. Wakati mwingine zinajulikana kama ni roho zenye hasira, huwa zinawatokea watu kama roho zenye hasira. Na upande wa giza, kwa kupitia uganga na uchawi, wanaamini wana uwezo wa kuziplease hizi roho za hawa watu. Wakati mwingine kesi kama hizi za watu waliouawa kimazingira hivi, watu hawa wanaweza wakarudishwa tena duniani. Watu hawa wana uwezo wa kurudishwa tena duniani. Kwa hiyo kundi la pili la roho ni hili roho linaloitwa ghost. Wakati mwingine hili kundi la ghost, kumbuka kundi la ghost linahusisha wale watu wote waliouawa vifo vya kimazingira. Kwa hiyo roho zao zitaendelea kuwepo tu. Roho zao zitaendelea kuwepo tu mpaka siku ya kufa. Kwenye kundi hili tuna wale watu ambao wao walishajinajisi kuwa kama shetani kabisa. Walishaingia maagano ya juu sana ya ushetani. Kwa hiyo hata wakifa wanakuwa denied, hawapati upenyo. Kwa zile roho zao zinabaki zikiwa surrounded, zikiwa zinaendelea kufanya kazi. Utapata picha kwenye kitabu cha Mathayo, wakati Yesu alipofufuka akawatokea wanafunzi wake, wanapiga kelele, wanasema huu ni mzimu wake. Huu ni mzimu wake. Walielewa kabisa kwamba Yesu aliuawa kifo ambacho hakikuwa cha kwake. Kwa hiyo kulikuwa kuna uwezekano ule mzimu wake, ile roho yake kurudi. Ile roho yake kurudi. Kwa hiyo this is a ghost. Na hiki ndicho kilichotokea leo. Mtu mmoja akaniuliza ni nini hiki? That was a ghost. Mzimu ni roho ya yule mtu aliyekufa, lakini hakwenda aidha mbinguni au hakwenda sehemu nyingine. Hakupata upenyo kwa sababu bado roho yake ina exist hapa duniani. Kwa sababu tunaamini mtu anapokufa roho yake haiendelei kuexist duniani. Lakini kama amenyang'anywa uhai, kama amelazimishwa kufa, roho yake itaendelea kuexist hapa duniani. Kwa hii ni aina nyingine ya roho inayoitwa ghost. Ni wale watu wote ambao wamenyang'anywa uhai kwa namna ya mwilini wakati bado walikuwa wanastahili kuendelea kuishi duniani. Kwa hiyo kitakachotokea, roho zao zitaendelea kuexist. Hii ni ghost. Kundi la mwisho ambalo nitalitaja la roho, kundi la mwisho ambalo nitalitaja la roho, ni demons. Ni demons. Tunapozungumza juu ya demons sasa tunazungumza juu ya shetani na wale malaika wote wa ovu na zile roho nyingine zote zinazomsaidia kufanya kazi. Na zile roho nyingine zote zinazomsaidia kufanya kazi. Na ndio hapa kwake tutapata wale malaika waovu, utapata sijui spirit of delay, utapata sijui roho ya ugonjwa, utapata sijui roho ya nini, utapata sijui nini, itakuwa kwenye hili kundi la mwisho nililolitaja. Yes, nilifikiri nijaribu kuzungumza tena na wewe jambo hili, nikupe upeo kidogo juu ya roho, pengine itakusaidia. Bila shaka pia umeelewa, na kama haujaelewa haraka haraka nikusaidie wapi, maanake nataka nikuache. Haraka haraka kati ya hizi roho nilizozizungumza, aina hizi za roho, makundi haya ya roho niliyozungumza, kama kuna kitu hujakielewa haraka haraka unaweza ukauliza swali nikakusaidia. Je, umeelewa? Je, nimekusaidia? Haraka haraka kama umenielewa. Kwa sababu pia mimi ni mtu wa rohoni, na nimekuwa nikijifunza, nikijaribu kuangalia mambo ya rohoni sana, najifunza, Roho Mtakatifu ananifundisha. Ndio maana unaona hivi vitu nitakusaidia kuvielewa kwa upana zaidi. Yes, kama una swali kati ya hizi roho nilizozizungumza, unaweza ukaniuliza haraka nikakusaidia. Dakika 2 tu au 3 zimebaki ni sign out.
Mimi baba yangu alikufa kwa ajali 2010 wakati anaenda kazini. Sasa tangu afariki mpaka sasa ni miaka mingi, ila huwa namuota sana kuwa yupo hai. Yes, kesi hii inaweza ikawa sasa. Usichanganye kwa sababu nilijua tu hii kesi ya ghost itasumbua wengi. Kesi hii sichanganye na wale watu wanaoendelea kuota watu waliokufa. Kuna uwezo, kuna vitu viwili hapa watu wa Mungu, pale ambapo utaendelea kuota watu ambao walishakufa. Kwanza, kulingana na maandiko, mtu yote aliyekwisha kufa kile kifo halali hana uwezo wa kurudi tena duniani, wala hana uwezo wa kujifunua tena kwa mtu yoyote, awe ni mtoto wake, awe ni mzazi wake, awe ni ndugu yake wa karibu, awe ni rafiki yake wa karibu, awe ni mume au mke. Hakuna uwezekano wa mtu yoyote aliyekufa kiuhalali. Kiuhalali manake ni nini? Mtu huyo alishakufa kile kifo ambacho ni Mungu alikuwa amekipanga. Huyo mtu aliyekufa kwa namna hiyo hana uwezo wa kujifunua tena, kujionyesha tena kwa wale ndugu zake wala marafiki. Hana uwezo wa kufanya lolote hapa duniani. Na ndiposa maandiko yanatuambia kwa maana walio hai wanajua hakika ya kwamba watakufa, lakini waliokufa wafu hawana kumbukumbu tena, wala hawana malipo yote. Ijara yao, malipo yao yamepita, kumbukumbu yao imepita. Kumbuka kwa habari ya Lazaro wakati amekufa kule mbinguni, ndugu anasema naomba nirudi kule nikawape, atoke mtu akawape ndugu zangu taarifa kule. Anaambiwa kuna utengano mkubwa, hakuna mtu anaweza kutoka huku kurudi tena kule duniani. Kwa hiyo kulingana na maandiko haya mawili, hakuna mtu yote aliyekufa kile kifo cha halali ana uwezo wa kurudi tena duniani kufanya mawasiliano, wala huwezi ukamuona tena kwenye ndoto. Huwezi kabisa, haiwezekani kabisa. Okay, ni kitu gani kinatokea kama mtu alishakufa na unaendelea kumuona kwenye ndoto? Moja, kuna uwezekano ni roho zinavaa ile sura yake. Sikiza kwa makini. Shika hii pointi ili usichanganyikiwe, na sikutaka kueleza kwa undani ili swala la mizimu, ghost, kwa sababu nilijua litasumbua wengi. Mtu yote aliyekwisha kufa, ukiendelea kumuota kwenye ndoto zako au ukiendelea kumuona kwa mazingira yote ile, kuna uwezekano ni roho zinavaa ile sura yake kwa malengo fulani. Ni roho zinavaa ile sura yake kwa malengo fulani. Hiyo ni pointi ya kwanza. Kama mama alishakufa zamani, mama alikufa hivi karibuni, ndugu yangu alikufa zamani, ndugu yangu alikufa hivi karibuni, baba yangu alikufa zamani, au wale watoto sijui nini walikufa, au mtu fulani alikufa nilikuwa namfahamu, alafu ninaendelea kumuona kwenye ndoto zangu, ninaendelea kumuona kwenye ndoto zangu, au ninaendelea kumuona kwenye mazingira fulani, aidha ya maono au kwa namna yote ile. Jambo la kwanza unalopaswa kuliangalia, kuna uwezekano ni roho zinavaa ile sura yake na kukujia kama yeye kwa lengo la kukushawishi kitu fulani. Hiyo ni hatua ya kwanza, ni pointi ya kwanza kuliangalia. Kadhalika shetani naye hujibadilisha kuwa malaika wa nuru. Kwa hiyo kuna uwezekano huo, aidha ni roho zinakuingiza kwenye maagano, kwa sababu wale watu unaowafahamu ni rahisi sana kuingia nao kwenye maagano, au zinajaribu kukushawishi kufanya kitu fulani kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kama walikufa kihalali na unaendelea kuwaona, manake ni roho zimejibadilisha kuwa wao. Hatua ya pili, sasa hapa ndipo pana shida. Kama hakufa kihalali, kama sio kifo chake, what next? Bado ni ile roho yake na itaendelea kusumbua mpaka ule muda wa kwake kufa kihalali utakapotimia. Sio kama nimejibu hili swali. Na hapa patakuwa pana kesi sana. Ndio maana ni muhimu sana kujaribu kuwa watu wa rohoni tunapofiwa na wapendwa wetu, tunapofiwa na watu wa karibu sana, lazima tujaribu kuwa watu wa rohoni, tujue, je, hii kifo kimesababishwa na nani? Nimekuelewa baba, nilipoteza mtoto mwaka juzi na alikuwa Nitokea kwenye ndoto miezi 3. Yes, hizi kesi najua ni zinasumbua, kwa hiyo nimejaribu kuzungumza na wewe tu ujaribu kuangalia tena, what happened. Kumbuka hizi kesi kama hawa watu ni wao wanakutokea. Either kuna wale ambao nilisema walishajinajisi wakawa mapepo kabisa. Unakuta mtu ni mchawi kabisa, yani alishakuwa demon kabisa. Akifa anakuwa rejected, kwa ile roho yake itaendelea kubaki. Alafu kuna wale ambao wamenyang'anywa uhai, ambapo hizi kesi nazo ni nyingi sana. Sitaki kuzua kimzozo, sitaki kuzua nini, lakini hizi kesi pia za watu ambao wanawatokea watu kwa sababu ni roho zao walinyang'anywa uhai, ni kesi nyingi sana. Nimesema unaweza ukashangaa mtu anapotea tu kimazingira. Nafahamu kaka mmoja on that time tukiwa kijijini alipotea tu kimazingira, na mpaka leo hakuna mtu anajua aliko. Obvious, ndugu zake wanaendelea kumuota. Mtu ana engage kwenye ajali ambayo hauelewi ni nini kilitokea, yani hata ukielezwa hiyo ajali ilitokea tokeaje hauelewi, unashangaa amekufa. Kama ilikuwa ni kukatishwa kifo cha namna hiyo, then mtu anapatwa tu na ugonjwa fulani, unashangaa, unajiuliza ugonjwa ulitokeaje, ghafla anakufa. Kwa ni hilo nataka nilizungumzie, nijaribu kukusaidia tena uelewe. Swali la mwisho kabla sijaondoka, nimebakiza dakika moja tu. Usiulize swali la ndoto, sijibu ndoto hapa. Nataka uulize swali kuhusiana na hiki nilicho kizungumza mara moja. Kama una swali lingine. Kama hakuna swali, je, aliyejiua? Yes, lazima ieleweke hivi watu wa Mungu. Maandiko yanasema aliyeandikiwa kufa kwa upanga atakufa kwa upanga, na aliyeandikiwa kujinyonga au kunywa sumu atakufa. Yaani kuna mtu ambaye kifo chake ndivyo kimepangwa na Mungu kwamba yeye atakufa kwa kujiua. Kwa as long as hicho kifo kilikuwa ni cha kimungu kwamba mtu huyo ameandikiwa hivyo, hakuna namna yote ile, lazima afe kwa njia hiyo. Ule muda wake umefika, atakunywa sumu hivyo. Bado tu kesi ni ile ile itakuwa. Swali jingine la mwisho, sitaacha pia ujumbe huu hewani. Wewe una bahati sana uliyebahatika kunisikiliza. Kama kuna mtu mwenye swali tena, nilijua labda kutakuwa na maswali mengi na ndio maana nilizungumza juu juu. Kuna vitu vingine ni kama vinaogopesha, kwa sikutaka kwenda ndani sana. Nataka tu nikusaidie juu juu. Swali la mwisho. Dadi, je, akikutokea akikwambia sijafa? Ndio maana nimesema upande wa giza wana uwezo wa kuwasaidia hawa watu, lakini pia hata sisi upande wa Mungu tuna uwezo wa kuwasaidia hawa watu. Kwao ni kesi ile ile tu, akikutokea akikwambia sijafa, unakuwa na uhakika kabisa huyu mtu hajafa kweli. Ni ishu ya maombi na nini mpaka kuweza kumrudisha katika uhai, na inawezekana kabisa. Sijui kama mliona ile kesi ya, sina kumbukumbu vizuri kama ni ya Shinyanga. Kuna mtoto nafikiri niliona kwenye mitandao, nafikiri niliona kwa somebody la kama sio Millard Ayo, yule mtoto alikufa miaka 9 au 10 iliyopita, wakazika kabisa. Lakini baadaye unakuja kuona, kama unakumbuka hii story uliona, ulibahatika kuiona, walikuja kumpata yule mtoto akiwa walishamzika miaka 9 au 10, kama kumbukumbu zangu ni nzuri, unaweza ukanikumbusha pia ukanisaidia. Lakini wakaja wakamuona baada ya miaka 10 au 9 na amekatwa ulimi. Kwa hiyo unaona hii kesi inayozungumza. Na watu wengi wanaouawa kishirikina, kichawi ni wengi sana. Watu wengi wanaokatizwa maisha, uhai wao Kabla ya wakati wao ni wengi. Ndio maana kwenye yale matukio ya kutokewa na wale wapendwa wako, kesi unahitaji kuwa makini sana. Je, kuna uwezekano ni hii kesi ya ghost au kuna uwezekano labda ni roho zimevaa sura yake? Lazima uwe makini sana. Niliwahi kuona kijana mmoja alikufa na watu wakawa wanasema kuna mtu amemuua, amechukua nyota yake, alafu akawa anatokea wale watu wa familia, baadaye wakaanza kufanya maombi, wanasema huyu ameuawa, huyu ameuawa, huyu ameuawa, wakataka kumrudisha. Ndio, huyu anaconfirm ile habari niliyokuwa nimeeleza. Okay, all right. Ndio maana watu wa Mungu kwa kuvielewa tu hivi vitu, sikutaka kwenda deep kwa sababu kuna vitu kidogo vinaogopesha. Kwa hiyo sikutaka kwenda deep. Kwa kulielewa hili tu, lazima tuwe watu wa rohoni sana. Lazima tuwe watu wa rohoni sana. Usikubaliane na kila kitu. Kuna vitu vingine unahitaji kuviangalia kwa upeo wa ndani sana. Okay, kama wote mmenielewa, Mungu awabariki sana. Muwe na wakati mwema, muwe na usiku mwema. Hadi wakati mwingine tena, Mungu akitupa neema ya kukutana tena. May God bless you.